Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na ujumbe. Na huu ni ujumbe mzuri na mzito ambao ameuweka Zamaradi Mketema, moja kati ya wadau wa mziki na tasnia ya burudani kwa ujumla wa muda mrefu tu hapa Tanzania. So kuna situation ambayo ilitokea hivi karibuni ambapo tuliona kwamba Nigeria kule bwana wamekosa tuzo za Grammy. Wasanii wao wawili Davido pamoja na Burna Boy walikuwa nominated katika tuzo hizo, lakini at the end of the day wameambulia patupu, kitu ambacho kimewaumiza kweli kweli mpaka moyoni. Wa Nigeria wamekasirika kiasi kwamba wameamua waandamane mitandaoni na kuanza kuripoti page ya Instagram ya Grammy ifungwe. Umeona, kutokana na kwamba wasanii wao wamefanya vizuri. Ukimwangalia Davido alitoa album kali, akatoa hit song kali kama vile Unavailable na nyingine kibao, lakini tunzo ya Grammy amekosa. Burna Boy ulikuwa ni mwaka wake mzuri sana, akaperform mpaka katika championship za UEFA, UEFA Champions League huko Europe. Jamaa amejaza ukumbi wa watu 80,000 Tanzania Michael Jackson, lakini at the end of the day hajachukua Grammy. So wa Nigeria walikasirika, wakaungana, wakakasirika, wakaonyesha jinsi gani ambavyo wamekuwa disappointed na tuzo hizo za Grammy. Kitu ambacho Watanzania ingekuwa ni sisi tungeanza kushangilia. Yaani kwa Nigeria wasanii wao wakikosa wanakasirika, lakini kwa sisi Tanzania, na kwa mfano DIAMOND angekuwepo katika tunzo hizo, ni kwamba kuna mashabiki wa HARMONIZE wangeshangilia kwamba amekosa. Na hata kama HARMONIZE angekuwepo katika tunzo hizo afu amekosa, mashabiki wa DIAMOND wangeshangilia kwamba Konde kakosa tunzo Grammy. Lakini kwa Nigeria wote wameungana. Kwa hiyo huu ni umoja ambao umeonyeshwa na ni kitu cha kujifunza huku Bongo. Na Zamaradi pia amezungumza kitu kuhusiana na hiyo mada. Zamaradi kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika hivi: msanii wa Nigeria akikosa tunzo ama hata akishindwa kwenye shindano lolote, unavyoona kabisa maumivu ya Wanigeria, wananchi wao huumia kutoka moyoni. Njoo huku kwetu sasa, msanii akikosa tunzo ama shindano lolote ndio unapoishuhudia wazi kabisa furaha ya Watanzania. Kiufupi, kushindwa kwa wasanii wetu ni furaha na vigelegele kwetu, huku vicheko na maneno ya dhihaka yakisindikizwa au kusindikizwa kwao. Hivi somo la uzalendo limekuwa gumu kiasi hiki Tanzania? Wenzetu wamewezaje na sisi tulilogwa na nani? So hayo ni maneno ya Zamaradi Mketema kuhusiana na situation hiyo ambayo nimetoka kukuelezea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.